Ah, ni aje?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Peshi.
Naitwa Peshi.
Yeah, Pesh.
Peshi, mi naitwa, si unanijua.
Unaitwa nani? Waambie mimi nakujua wakujue.
Okay. Hello guys, I'm Josphat ndani ya Josphat Mwanzia Show. Na kama huja subscribe, consider subscribing because a lot more is coming. Manze, show love, turn notification bell, share kwa wingi and remember, hata ukicomment twice hakuna waziwazi. So, Pesh.
Aha.
So, here ni is about very honest and just be loyal. Ukishindwa kujibu swali unasema pass.
Pass, okay.
Lakini ukisema pass unapeana reason mbona unasema pass.
Aha. Sawa.
Okay, so naona nikiangalia naona luku iko sawa, kila kitu iko sawa. Naona hapo uko na zawadi.
Zawadi iko.
Yes.
Hii hata haina value.
Lakini ni yeah, ni very expensive as I can so.
Very expensive.
So Pesh, before tuende naona dress code iko, before tuende kwa dress code, nataka kuuliza tu, kukupea a very simple illustration, a very simple question. So Peshi, nikikupea like 10,000 as a monthly salary, unaweza ifanyia nini?
Aha.
10,000 as a monthly salary.
Unajua pia ina depend na chenye nafanya, place nakaa na vitu nahitaji. Like right now unaona niko na mtoi. So hapo hesabu diaper. Hizo ni 2K diaper peke yake. Then nguo za mtoi, kulipa rent, food and so on. So 10K ni kujipanga tu, hakuna vingine.
Okay, nataka sasa start saa hii nimekupea 10K. Nataka uibudget, uibudget, uibudget hadi ishe kabisa.
Hadi ishe.
Aha.
Then inafaa itumike for how long kwanza?
Okay, you have just received 10,000 saa hii tuko as a monthly salary imeingia leo and you have to use it. Nataka uimanage hiyo monthly salary within one day, ifix all expenses zako. Usikie imetoshea. Hata kama utabakisha useme inabakisha kiasi fulani na kufanya hivi na hivi na hivi.
So naibajetia mwezi in short.
Yeah. That is a monthly salary.
Okay. Nitabuy, let me use my calculator. Hadi ziishe.
Yeah. Hadi ziishe. 10,000 monthly salary hadi ishe.
Hadi ishe. A minute.
Wacha tuone wife materials wanze. Kama una mtu watch this, watch this. Kama una mtu eh? We get yes.
Okay. Oh, wacha tuanze. Let's say diaper ninunue ni 680 times 2. Hiyo 1360.
Yes.
Hiyo at least naweza nisukuma mwezi.
Aha.
There's kaunga 4 kg unga inatoka aje sasa hii?
Okay. Kuna kafagara sasa inatoka 230 ama 250.
We, hiyo tunatumia ile cheapest
Ah, okay, hesabu ile ya 100, hesabu ile ya 100.
ya 100.
Yes.
Okay, 400 plus, oh shit, I did it.
Add 400.
Oh,
Sema 1380.
times two. Plus 400 plus tuseme unga 3 kg.
Tunafanyiwa budget, tunafanyiwa budget. Yes.
Unga ni how much?
So fanya, yeah, so do ifanye that is 280 plus 140.
140.
Hii inakuja 320. Chapa 320 hapo.
320 plus at least mtoi ambaye hata kanguo ka punch kamoja tu kametosha.
Ongeza panji pale.
Plus hata sijafikisha 3K. Tuongezee nini? Mchele. Mchele nakulanga. Mi ni mkulaji wa mchele, tuongeze 7 kgs. Kwani
7 kg za mchele. I think bachelors mna watch. You can see, eh? Get wife material.
lakini si ya Mluya.
Oh, yeah. Sawa.
Si chali Mluya. So hapa kuna confusion kidogo. 740. Itabidi tu ni add kwa add.
Hadi tu kuadd. So tumefika kwa nini? Kwa nini? Kwa unga kilo 3. Mchele umeongeza?
Hai.
Mchele umeongeza, umesema mtu huyu anavalia ya how much ya punch?
Budget vile iko tumemwekea tu ya punch.
Ya punch. Okay, tusonge.
Then kuna kulipa rent.
Yes, tuko kwa rent sasa.
Nyumba 3K
Yes, 3K.
plus kuna maji token, let's add 1000.
1000.
Plus
So far tumefika how much?
7560.
Tusonge, bado kuna ka balance.
Ka balance.
Ka like 20 something.
Nini ingine? Tu vitu tofauti huko, tu fruits at least. Tuweke fruits na nyanya, vitunguu, tuweke thao kando.
Yes.
Hiyo ni ya just
Ile just in case to expense and what have you. Umeongeza thao.
Aka ka 2K imebakia 2, imebakia 15.
Yes.
Let's say 15 June 60 kwa juu. Ako tuseme hata kabaki kwa mfuko.
Yes.
Nitahitaji 1 2 3 ya mimi, mtoto, wote.
Yes. Hao zile unajua mtu ako na mtoi akaangi bila kakitu.
Alafu baby girl haezi kosa katip.
Hapo kwa baby girl sana.
Si ndio?
So
So katip katatumika within, so siti nita survive na hii 2K all that time. Baby girl haezi kosa kakitu yako ndiko kanatumika.
So sasa before sasa tumemaliza budget. Tumemaliza kwa budget. Sasa tunataka kuingia kwa ile personal question, si personal sana. As I can see, Pesh, nikiangalia hivi naona uko na ni sijui ni kademu ama ni kachali.
Ni kadem, ka baby girl.
Unaona uko na girl toto hapa. So kitu ya kwanza ni kumaanisha hauko soko.
Soko, soko, niko soko pande ya, I think ni Thamos.
He
Nauzwa, napoesha, narudishwa.
he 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 he.
Lakini kukipatikana fundi wa Thamos bana, anichukue for good.
Eh, for good. Oh bwana, umesikia hiyo.
Anitengeneze, aniweke.
So Pesh, nikuulize, naweza nikuuliza sasa. Ni chali, ni kabila gani, chali gani ni chali mgani hujai date? Ni kabila gani hujai date?
Mkisii.
Hujai date Mkisii? Umepata na Mkamba? Mjaka? Na uko na future, na uko na future ya kudate Mkisii?
Ah,
Ah, mbona Wakisii wamefanya nini?
hakuna. Kuna moja nilikosea mahali, though hatuko tuna date, hapo sitaki Mkisii.
Okay, sasa wacha nikuulize swali moja, Pesh. Wacha nikuulize swali moja. Be loyal. Tupe body counts.
Body count.
Body counts.
Kujani na A4.
Eh, hey, ni wengi. Estimation, estimation, estimation.
Kujani na A4. Labda tutumie 420 pages.
Aha. Kai, ndio watoshe. Hapo sina
Just kidding, but then ni two. Hao wengine ni nini? Ni tangu aje?
Wale wapita njia wawili. So which is the best tribe in bed?
Ah, hapo sijui, sijajaribu hao wote.
Ni wagani, ni which is the best? Which is the best?
Mine.
Which is the best? Which is the best tribe in bed? I will say nitakucheki.
Okay, hapo siwezi sema cause okay, sincerely speaking, hata ukisikia nikisema 420 it's just a joke.
Aha.
So yeah.
Lakini tuambie, unajua kuna wale ulisikia alifika hapo ukasikia amecheza, amepiga kitu So which is the best tribe in that sector?
Si mimi nimesema, lakini nasikia akisema Mluya.
Ha, Mluya lakini zinasikianga watu wanafanyanga tu kubomoa, wanakuanga rough. Ama kwani hujapatana na Mkamba?
Mimi sijui. Mkamba. Sifa yao. Pangu sijui.
Those guys nasikianga they are very romantic. Very romantic. So the last question, Pesh. Unaweza tuonyesha your M-Pesa balance. How much do you have in your M-Pesa balance? M-Pesa
Ai bana, unataka kuchoma?
Siwezi choma. Hata kama ni 25 tuonyeshe tu. How much? How much is your in M-Pesa? Acha tuone. Ngaltotozi anakuanga na do.
Ah, nimeacha kuwa girl toto, mimi ni kienyeji. Mimi ni kienyeji, hana kitu.
Sawa, kienyeji legit. Tuonyeshe M-Pesa ba. Kama ni zero tuonyeshe.
Ni zero.
Maybe through hii mtu tuonyeshe tu proof ni zero.
Ai, labda uniambie utashtua M-Pesa.
Maybe kuna fuliza limit. Maybe kuna fuliza limit. Sure, tuonyeshe bana, eh?
Zangu ziko kwa nini?
Hapo kwa comment section by the way tutaweka namba, labda kuna mtu atashtua M-Pesa bwana.
Hey,
Asipokupata kwa text message akutafuta na M-Pesa. Tuonyeshe.
Lakini hapo tu unachoma, sema tu kweli.
Acha tuone.
Acha kuangalia kwa nilikula smoky.
Acha tuone. How much is your M-Pesa?
So balance ni
Hey, wacha wadau oneni. Wadau, si mnaona? Wadau 654. Na saa hii hata mimi saa hii hata fuliza limit.
aki, fikisheni tu kadhao bana.
Fuliza limit ni 00, eh? Hao watu wanaweza kusponsor.
Hii nitambua nimeingia Illuminati hizo zote naijua.
Uko na do.
Nimeomoka.
Anyway, thank you for being with me. See you next time. Angalia pale waambie wa subscribe.
Okay, inajitaje? So guys, subscribe to Josphat Show.
Josphat.
Like, comment and share. Pia yangu inakuja soon.
Thank you.
Hello.